Habarini jamani, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo nitaenda kuelezea namna gani unaweza kuilinda akaunti ya Pi na Pi Browser. Umeona, kwa sababu saizi kuna mahaka wengi sana. Umeona, Pi ishakuwa mchongo, hata kama ina thamani ya $1, umeona, lakini hiyo hiyo $1 ni thamani kubwa sana, kwa sababu kama mtu ana Pi 10,000 leo hii ana Pi 10,000, ana zaidi ya shilingi milioni 25 30. So mtu akikuhaki akajikusanyia Pi 10,000, 15,000, so bado anakuwa na faida. Umeona? So watu wengi wanashindwa kuzilinda hizi Pi zisiibiwe, na wengi wamelizwa. Mtu umemaini Pi miaka 6, miaka 5, miaka 4, alafu mwisho wa siku unaambulia patupu kwa sababu tu ya hawa hackers. Umeona? Sasa hapa nitaenda kuelezea kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza inabidi unakuja hapa pembeni mbavu tatu, unashuka chini kabisa, unaenda sehemu iliyoandikwa profile. Ukishinda hiyo sehemu iliyoandikwa profile, hakikisha hapo palipoandikwa account verification, umeona pana hiyo tiki pembeni hapo, umeona. Na saizi wameleta na features zingine, kama unataka kubadilisha namba ya simu unaweza tu ukabonya hapo kwenye change, mwisho wa siku ukabadili namba ya simu na mambo yakaendelea. Umeona? Alafu pia inabidi uverify hiyo Facebook verification kama mnavyoona hapo. Alafu inabidi uverify email address. Umeona? Pia hivi vitu pia unaweza uka update kama umesahau email, unaweza ukaja tu hapo uka update email, uka update namba ya simu, mwisho wa siku ukaendelea kuzilinda Pi zako. Alafu namba 3 anakuambia identify verification KYC. Hicho ndo sehemu ya kuweka kitambulisho cha NIDA. Umeona? Alafu cha mwisho kabisa ni hapo password. Umeona? So inakuwa kama hivyo. Sasa leo tumetumiwa ujumbe, umeona, na hawa Pi Core team. Ukiangalia hiyo message yao, hiyo tweet yao ya kwanza wameipini kabisa, ila ukishuka hapo chini utakuta tweet yao ya leo ina masaa kama 4 hivi yaliyopita. Umeona? So ukiangalia wewe vizuri wanakwambia Pi Network has released two factor authentication. Umeona? Au 2FA. Sasa hapo anachokimaanisha hapo ni vile vile tu. Umeona? Anachokimaanisha hapo, watu kiingia hapo, anachokimaanisha ni vile vile nilivyotoka kuwaelezea jinsi gani unaweza kuzilinda Pi zako. Umeona? Kwa sababu kama akaunti yako ya Pi haujawekea ulinzi, una hatari ya kuhakiwa. Sijui tunaelewana hapo. Umeona? So ndugu zangu, inabidi mjitahidi, kwa sababu kila mtu, hakuna mtu ambaye hana Facebook, hakuna mtu ambaye hana namba ya simu, hakuna mtu ambaye hana email. Huwezi kutumia simu kama una email address. Umeona? So hivyo hapo amekwambia two factor authentication for Pi migration wallet helps ensure pioneer account security. Umeona? So ni vile vile tu. Umeona? Maelezo mengi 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 mengi. Umeona? Maelezo mengi kama hayo, kama hivyo unavyoona. So ni vile vile tu alichokimaanisha hapa ni vile vile nimewaelezeni. Unakuja hapo mbavu tatu kushoto kwenye simu yako juu kabisa pale, unakuja sehemu yenye profile. Ukienda sehemu yenye profile, umeona, unaenda chini kabisa setting, chini kabisa pale, umeona phone number inabidi verify, na ukiverify kuna hiyo tiki ya kijani pembeni hapo, umeona. Hiyo ya kwanza anakwambia phone number, Hiyo ya pili, Facebook verification email, hakikisha popote zimetiki hizo tiki za kijani. Umeona? So na vitu kama hivyo. Pia kitu cha muhimu ambacho nitaweza kukielezea hapa leo, watu wengi wanachanganya, ni hapa hapa. Ukija hapo, umeona, ukija hiyo sehemu hapo, ukienda mainnet checklist, ukienda hii sehemu, watu wengi wanapoteza Pi kwa huu upuuzi. Umeona? Kwa sababu utakuta kuna sehemu zingine mtu hajazijaza. Umeona? Haja verify. Umeona? Ukienda kwa mfano hapa create Pi. Umeona? Ukienda hiyo sehemu hiyo hapo hiyo kama unavyoona. Sasa mimi hapa tayari nishavifanya hivi vitu vyote. So kuna watu wanapitia changamoto, muda wa kumaini analetewa ajaze hayo maneno 24 hapo. Ndugu yangu, usije ukajaribu. Ukiweka tu hapo maneno 24 ushaibiwa. It means ushaibiwa. Sijui unaelewa? Kwa sababu ukitaka hiyo sehemu labda umepanga ku verify hii sehemu ya mainnet checklist, inabidi uingie mwenyewe. Umeona? Ufanye hivyo vipengele vyote mwenyewe, kwa sababu ukiletewa muda wa kumaini, ukiingiza hayo maneno ndo unaibiwa. So hiyo ni hatari. Umeona? So nawakumbusheni hicho kitu ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana jamani. Nitaelezea vitu vingine